Shikamo jumbe sisi wanadamu walipende pumbavu likipumba kumbe jitu lisilo na dhari ng'ombe pumbavu likipumba pumbe jitu lisilo na dhari ng'ombe etujile shikamo
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia makala haya, naanza kwa kuambia kwamba maneno ya maamkuzi tunayotumia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yamaanisha amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote.
tujile shikamo
Karibuni kwenye makala ya Je, Mwambao Uliuzwa? Na makala haya yanakuja kukupa kwa kina tafsiri kamili ya nini yalitukia.
pumbe ewazungu hawendi tena Pemba.
Jina langu naitwa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na hapa niliposimama nyuma yangu naona ni mlango wa kuingilia kwenye ngome. Ngome hii ni ngome gani? Ngome inajulikana kwa jina la Fort Jesus au ukipenda ngome ya Yesu. Matukio ya ndani ya ngome hii ndio yanayopelekea kikhalfia, background yake yaweze kuja kueleza alafu mwambao ni nini. Kwa miaka 200 mfululizo, wazee, kina mama, watoto wameteswa sana kunyanyaswa ndani ya ngome hii, hususan wazee wa mji wa Mombasa ambao walikuwa ni jamii ya Waswahili. Miaka 200 mfululizo wamechukuliwa kama watumwa wakipelekwa Goa, India na nchi nyingine, na Wareno walikuwa wamevamia sehemu hii na kuua watu kinyama, kiasi cha kwamba wengine tunaamini kwamba hata Hitler hakuwafanya Wayahudi vile Wareno walivyofanya wazee wetu. Tafadhali fuatana na mimi, lakini kabla hujafanya hivyo, bonyeza kidude jisajili kwenye mtandao wangu, alafu uweze kusambaza video hii ili na wengine wapate maarifa na elimu ambayo tunatoa kwa hapa. Kumbuka makala ni sehemu ya kwanza. Je, mwambao uliuzwa? Baada ya kuondoka kwenye ngome au kipenda ngome ya Yesu, Fort Jesus, naja sehemu ambayo ni katikati mwa barabara mbili muhimu za sehemu hii ya Mombasa, ambayo pia ni sehemu ya mwambao wa pwani. Upande wangu wa kulia ni barabara yenye jina la aliyekuwa liwali wakati fulani, Mbarak Hinawi. Upande wangu wa kushoto kuna barabara inayojulikana kama barabara ya jina la Ndia Kuu. Upande wangu wa kulia, upande huu ni klabu ambayo ilikuwa ni ya members peke yake wa Kiingereza, Mombasa Club. Na haya yote yanachangia kwenye kueleza historia muhimu ya eneo hili. Huku nilikoelekea, huwezi amini, Jubilee Building au ukipenda Jubilee Hall, ambayo ilijengwa kuadhimisha miaka 50 ya Queen Victoria wa milki ya Uingereza, na ilijengwa mwaka 1897. Lakini Jubilee Hall au Jubilee Building hii imetumika kwa muda mpaka mwaka 1950, ilikuwa ikiweza kuwaweka wazee au ukipenda mawaziri waliwali wa sehemu hii ya pwani yote, sehemu ya mwambao wa pwani, na hapa ndipo ilipokuwa ndio bunge la kwanza tunaweza kusema nchini Kenya. Jubilee Building au ukipenda Jubilee Hall sasa hivi ni Camel's Joint ya Fort Jesus. Nyuma ya Jubilee Building, nyumba iliyojengwa kuadhimisha miaka 50 tangu kuzaliwa Queen Victoria wa milki ya Uingereza, pana jumba ambalo wengi hamulijui historia yake. Jumba la Alice Curio ni sehemu iliyokuwa stesheni ya polisi ya kwanza nchini Kenya kabla ya Kenya hata kufanywa kuwa koloni Ya Uingereza. Nimesimama mbele ya jumba hilo. Jumba hili lililoko nyuma ndio Alice Curio, na jumba hili ndio police station ya kwanza nchini Kenya. Naeleza khalfia hii na historia hii ili kuja kuuliza, je, mwambao uliuzwa? Na kama uliuzwa, nani aliyouza? Nasema hivi kwa sababu historia hii nzito, historia hii ambayo ni tajiri mno ya nchi hii ambayo sasa hivi inaitwa Kenya, si historia ya kuuzwa. Ni historia ambayo inapaswa kuzungumzwa na kujadiliwa na pande zote husika ili kuweze kuangaliwa, je, wenyeji wa eneo hili wamepata haki yao? Haya ndio masuala ya kuulizana. Iwapo utawala, elimu, uchumi wa nchi inayojulikana kwa jina la Kenya hivi sasa wote ulianzia kwenye eneo hili, leo ni vipi wenyeji wa eneo hili wafanywe kama raia wa daraja ya pili au ya tatu, wafanywe wajihisi kwamba ili wao kupata haki yao nchini Kenya, basi wajue kwamba wale walioko mamlakani huwa wanawafadhili, si haki ambayo ni ya kizazi. Leo watu wanasema jumba la Alice Curio badala ya kuhifadhiwa liweze kuonesha historia ya polisi nchini Kenya, linafikia wakati linabandikwa kibao kuwa linauzwa. Wewe unakubali mambo haya? Mambo ya kusikitisha, lakini kwenye makala haya ya Je, Mwambao Uliuzwa, tutaeleza kama yapaswavyo kuelezwa, sivyo wapendavyo wachache yaelezwe. Fuatana nami Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, nikupe undani na nikutolee na ushahidi wa wazi vipi tulifika tukajikuta tuko hivi tulivyo. Hivi sasa hapa tumefika kikomo cha makala yetu ya kwanza kuhusu Je, Mwambao Uliuzwa? Ni matumaini yetu kwamba hichi kichache tulichokupa kwa mukhtasar au ukipenda kwa ufupi kinakuridhisha. Tumeanza sehemu ya Mombasa, lakini je, mwambao wa pwani ni sehemu ipi kwa jumla? Lamu, Malindi, Kilifi, Mombasa, Kwale. Tunakwenda tuangalie kwa mukhtasar, je, mwambao wa pwani ni sehemu ipi kwa mujibu wa maelezo ya tawala zilizokuwapo. Tutaangalia kwa ramani, tutaangalia kwa sarafu zilizoko ili tuweze kujua wapi twatoka, wapi tulipo na twenda wapi vipi. Kumbuka makala haya yasikupite. Jisajili na usambaze kwa wenzio ili sote tuelimike kwa pamoja.
Tujile shikamo jumbe, sisi wanadamu walipenda. Pumbavu likipumba, pumbe jitu lisilo na athari ng'ombe. Pumbavu likipumba, pumbe jitu lisilo na athari ng'ombe. Etujile shikamo